Wala in kutiltum fi sabilillahi, ikiwa mtakufa mukauawa, fi sabilillahi, mukauawa kwa sababu ya kuipigania dini ya Allah. Wala in kutiltum, na ikiwa mtauawa, fi sabilillahi, mukiwa katika kuipigania dini ya Allah, au mutum, au mkafa wakati mukiipigania dini ya Allah, la maghfiratun min Allahi, ule msamaha ambao Allah ameuandaa kwa watu wanaokufa wakiipigania dini yake, ima kwa kuuawa au kwa kufa vifo vya kawaida, msamaha unaotoka kwa Allah, wa rahmatun, na rehma zinazotoka kwa Allah kwenda kwa waumini hao, khairun, msamaha huo ni bora sana, rehma hizo ni bora sana, mimma yajmaun, kuliko kile ambacho wanadamu wamekuwa wakipapia kukikusanya. Wala in mutum, na kama mtakufa, au kutiltum, au mkauawa katika mapambano ya jihadi, la ila Allahi turjaun, hapana mahala pengine mtakapoelekea, safari yenu itakuwa munaelekea kwa Allah kwa ajili ya kila mmoja kupata malipo ya lile alilolichuma katika uhai wake wa dunia. Wala in mutum, na kama mtakufa, au kutiltum, au mtauawa, la ila Allahi tuhsharun, hapana mahala pengine mtakapoelekea isipokuwa mtaelekea kwa Allah, ndiko mtakakokusanywa. Katika Suratul Qiyama, baada ya zilzala zitakazotokea wakati wa kubomolewa dunia, kama anavyosema subhana, la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu binnafsi lawama ayahsabu linsanu an lan najmaa idhama bala qadirina ala an nusawiya banana bal yuridu linsanu liyafjura amama yasalu ayyana yaumul qiyama. Katika kukanusha kwake siku ya Kiyama, kwa kuwa anakula yuko salama, anavaa yuko salama, anakaa katika kiti cha kuzunguka, anapoambiwa jiandae na siku ya Kiyama, analeta yale maneno ya kejeli, na nyinyi nanyi kila siku habari ya Kiyama tu. Mata takunu saa, hicho kiyama kitakuwa lini? Yasalu ayyana yaumul qiyama. Allah akasema katika kishindo cha siku ya Kiyama kuna mambo yatakayotokea. Fa idha bariqa albasar, kwanza macho yatakuwa hayaoni uonaji huu wa kawaida. Wa khasafa alqamar, na mwezi utapoteza nuru yake, utakuwa mwezi umepatwa. Wajumia shamsu walqamaru, mwezi na jua vitakusanywa kwa sababu majukumu yake yamemaliza. Wajumia shamsu walqamar, likitokea hili, mazingira siyo ya kawaida. Yaqulu linsanu, hapo sasa ndipo atakaposema mwanadamu fazaan, akiwa amefadhaika, aina almafar, leo mwanadamu ili apate salama akimbilie wapi? Yaqulu linsanu, anatapatapa mwanadamu, hajui mahala pa kukimbilia, Hajui mahala atakapopata salama. Yakulu, atasema akilalamika, yaumaidhin, siku hiyo yakisha kutokea hayo, aina almafaru, mahala gani mwanadamu akimbilie atakapokuwa yuko salama? Jawabu litakuja kutoka mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, kalla, kwa hakika la wazar, leo hapana mahala pa kukimbilia eti ukawa salama na tukio la leo siku ya Kiyama, hapana mahala pa kukimbilia. Ila rabbika yaumaidhinil mustaqar, wewe safari yako inaelekea kwa Allah, ndiyo kituo ambacho unachoelekea. Na hapa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ndiyo anatuambia, wala in mutum, wallahi kama mtakufa kitandani, mutum majuhuli, mkavuliwa roho mkiwa vitandani, au kutiltum, au mkauliwa na masilaha na njia yoyote ya kudhulumiwa, kwa mfano mtu, la ila Allahi tuhsharun, hapana mahala pengine mtakapoelekea isipokuwa mutakusanywa katika hadhara ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hisabu.